Tuna uzoefu sasa hivi kwa sababu kuondoa hizi kesi tutakazozifanya sasa hivi tumeshafanyia wagonjwa 173 katika kipindi tofauti. Katika hicho kipindi wataalamu wetu wa ndani wapo 6 ambao wamebobea kwenye hili, watatu wakiwa katika ngazi ya juu kabisa na hawa watatu wakiwa ngazi moja chini ya hawa waliokuwa ngazi juu kabisa. Kwa hiyo uzoefu upo na hii inaongeza nguvu kwa hospitali yetu ingine ambayo ni kubwa. Nikisema ingine namaanisha ya serikali. Wote mnajua kwamba hospitali ya Moi na yenyewe inafanya upasuaji kama huu tunaofanya sisi. Sasa kwa wingi wa nchi yetu tunajua wote population yetu ni karibu milioni 62 na huko mbele itakuwa kubwa zaidi. Kwa serikali inajaribu kujenga uwezo kuwe na sehemu zaidi ya moja inayoweza kufanya upasuaji wa hali ya juu kama huu. Hospitali yetu ya Muhimbili kwenye kampasi hii ya Mloganzila, hizi operations zitaendelea kufanyika na kila siku sisi bado tutaendelea kujifundisha kwa wenzetu kama kina Dr. Ram ambao wamefanya hizi procedures nyingi zaidi. Kwa kinachotokea hapa ni kwamba Profesa Ram atamfundisha Dr. Abubakar, Dr. Abubakar atawafundisha watu waliokuwa chini yake. Hiyo ndo unavyojenga uwezo wa ndani. Sasa sisi tutatoka hapa siku moja tutakwenda hospitali ya Kusini Mtwara, tutawafundisha watu Mtwara. Tutatoka hapa tutaenda Bugando, tutawafundisha watu wa Bugando. Tutatoka hapa tutaenda KCMC, tutawafundisha KCMC. Tutatoka hapa tutaenda Benjamin Mkapa. Dhumuni letu kama hospitali ya taifa ni kwamba tufike mahali kwamba kila kona pale panapohitajika Tanzania kuwe na uwezo wa kufanya hiki kinachofanywa hapa na hospitali ya taifa leo. Gharama ina range kutoka milioni 7 mpaka milioni 10. Lakini uzuri wale wenye bima 90% inalipwa na bima.
Matatizo ya nyonga na magoti tunaita osteoarthritis. Haya yanasababishwa, inaweza ikawa ni primary au inaweza ikawa ni secondary. Na primary ndio tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwakumba wagonjwa wengi ambao tunakutana nao kwenye kliniki, ambao ni umri mkubwa. Wanakuwa katika chansi kubwa ya kupata magonjwa ya osteoarthritis, wagonjwa wenye uzito kupitiliza, gender, tunakuta wakina mama pia ni wengi wanakuwa waathirika wa magonjwa ya osteoarthritis, hasa wale mama ambao wamevuka ule ukomo wa hedhi tunaita postmenopausal patients, wanakuja na matatizo ya nyonga pamoja na magoti. Wagonjwa wengi ambao tumekwisha kuwafanyia ni wengi ambao wamekuwa na matatizo ya uzito mkubwa kupitiliza, na wengi ambao wanakuwa na
Tanzania tumekuwa, niseme tumekuwa nyuma sana katika kusifia vitu vyetu na huduma zetu, na hii ni tatizo kubwa sana, na bahati mbaya tunaachia mpaka mirathi watoto wetu na vizazi vyetu kama vitu vya Tanzania sio bora. Mloganzila ni moja ya hospitali nzuri sana. Mloganzila ni hospitali nzuri katika Afrika Mashariki, ukanda wetu huu na kati, ambayo badala ya watu kwenda nchi za nje wakipata matibabu hapa hayana matatizo yote na kwa gharama iliyokuwa nafuu. Lakini muombe Dr. Profesa Janabi na kundi lake tuzidi kutoa matangazo ili mpaka Watanzania wote waelewe kama Mloganzila sio ile iliyokuwa inasifiwa mtu akija COVID-19 kachomoa. Hii sio, hii ni huduma ambayo ni nzuri, na kwa kweli katika kanda yetu huku huduma kama hii tunazihitaji ziwe kila nchi, kila mahali pameenea.